Sehemu ya 11 tuliachwa na maswali mengi sana katika simulizi hii nzuri ya Kiapo cha Damu msimu wa kwanza. Moja kati ya maswali hayo ni pamoja na hatima ya Tina ambaye hadi sasa alikuwa pale pale Makuluga Motel ambako alikuwa ameleweshwa, na lengo la wale jamaa lilikuwa ni kumtengenezea mazingira bosi wa Ganza ili alale na Tina kimapenzi. Je, Tina atasalimika ama ataingia kwenye mtego na kujikuta akiwa anaachia bikira yake kwa mara ya kwanza kabisa kwa mwanaume ambaye ni Ganza mbaya kabisa huyu? Lakini pia swali jingine ambalo tuliachwa nalo katika sehemu ya 11 ni juu ya nini ambacho Tina atakichukua kama hatua yake mara baada ya kusikia kwamba Monica amefukutwa amefariki katika chumba ambacho baba yake alikuwa anapatiwa matibabu. Je, ataamini kwamba rafiki yake kabisa Monica ndo alikuwa anataka kumtilia sumu baba yake afe? Na vipi Jensen alikuwa anahitaji kujua kama Judith alikuwa ni mmoja kati ya watoto wa wabaya wake au namna gani? Majibu yote niko nayo hapa katika sehemu hii ya 12 leo, na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Kiapo cha Damu season ya kwanza, yani msimu wa kwanza kabisa. Endelea kufuatilia ili ujue hatima ya Tina iko namna gani. Wakati ule ule Inspector Daniel Malando aliyokuwa amekaa na binti mdogo Tifa alimuona Tina akiwa amesimama. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amelewa sana. Kwanza Daniel alishangaa, maana jana alimkatalia kabisa kwamba yeye huwa hanywi pombe. Iwaje sasa leo amuone Tina akiwa amelewa? Daniel akathibitisha kwamba Tina alikuwa amelewa mara baada ya kumwona akiwa anaanza kuondoka pale ukumbini, na alikuwa anayumba yumba huku akiwa anatembea. Hapo alitamani kumfuata, lakini akaona ngoja kwanza msubiri atoke pale ukumbini ndipo amfuate kule kule nje. Tina Benson alijitahidi sana kujikongoja kutoka pale ukumbini na kuzifuata ngazi za kushuka floor ya kwanza bila kujua kwamba alikuwa anaonyesha wazi jinsi alivyokuwa anayumba yumba. Alikuwa amezidiwa na ulevi. Alipozifikia ngazi akatazama nyuma, yani kule ukumbini ambako alikuwa ametoka, akamwona yule mwanamke aliyekuwa amemshawishi anywe mvinyo akiwa anazungumza jambo na yule kijana ambaye alimuona siku iliyopita pale hospitali alipokuwa anazungumza na baba yake muda mfupi kabla hajapata ajali. Kwa macho aliyokuwa ametazamana, Tina kajua kabisa kwamba alikuwa anazungumziwa yeye. Hapo hapo kwa msaada wa ukuta, Tina alianza kushuka ngazi akiwa anajitahidi sana kuharakisha, maana aliona kabisa kwamba akishalewa zaidi atazidiwa pale pale na atapelekwa kwenye chumba hicho ambacho alikuwa ameambiwa kwamba atapelekwa, na alijua kabisa kwamba endapo ataingia kule chumbani basi leo ndio itakuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuionja dudu. Wakati Tina akiwa anakaribia kumaliza ngazi, mara akasikia sauti kutoka nyuma yake ikiwa inazungumza. Vipi Tina, naona leo umeamua kunywa pombe? Alizungumza vile Daniel, huku likiwa ni kama swali la kejeli vile. Afadhali hata nimekuona. Naomba nipeleke nyumbani Daniel. Ni kweli Tina aliona msaada umefika, na ndo hapo alitoka kwenye mikono ya wabakaji. Mwambie aliyekunywesha pombe na ukupeleke. Wewe ulijifanya mjanja kuniambia kwamba wewe huwa hunywi pombe, kumbe una mambo yako binafsi. Alizungumza vile Daniel na kugeuka kurudi kule ambako alikuwa ametokea, na kwa alikuwa anamsindikiza Tina tu kwa macho. Ni kweli kabisa kama alivyokuwa ameambiwa na Queen. Samson alimwona Tina akiwa anashuka ngazi kuelekea chini, akajua kabisa kwamba binti huyu alikuwa ameshashtukia mchezo mzima, lakini kwa jinsi alivyokuwa amelewa lazima asingefika mbali kabisa. Hapo Samson ambaye aliambiwa kwamba hakikisha kwamba Tina anaingia chumbani akiwa ameeleweshwa madawa ili kusudi Bwana Ganza akiishi naye huku akiwa anajihudumia mautamu. Alitoka haraka na kuelekea kaunta ambako alikuwepo vijana wawili wakiwa wanaendelea tu kupata vinywaji. Akawaeleza jambo kwa kuwanong'oneza jambo fulani hivi. Alafu wale jamaa wakamaliza vinywaji vyao haraka haraka na kisha wakatoka na kuziendea ngazi za kushuka chini. Kitu ambacho alikiona Festo mara baada ya kurudiwa na fahamu mara baada ya kupigwa na Kapteni Chui pale hospitali ni kwamba alikuwa kwenye kitanda cha hospitali na huku pembeni yake walikuwepo watu wawili waliovalia mavazi ya kiraia pamoja na vesti za kuzuia risasi, yani bullet proof au body armor nyeusi, wakiwa pamoja na dokta mmoja na nesi mwingine. Amerejewa na fahamu, alizungumza vile yule daktari, na hapo wale wengine wote walitabasamu. Dakika 10 baadaye tayari alikuwa ameshapata nguvu na kuinuka kutoka nje ya ile eneo alilokuwa amelazwa.
Aliwakuta wale walinzi wakiwa wameshazinduka tayari. Festo, hebu tueleze kimetokea kitu gani? Alizungumzia vile mmoja kati ya wale watu wa usalama wa taifa waliokuwa wamekuja kuongeza nguvu mara baada ya kupigiwa simu na Bwana Haule. Kwa kweli yule mtu ni zaidi ya hatari, kwa sababu kuna mwanamke alikuwepo hapa ndani ya wodi nambari 2. Yuko wapi? Aliuliza vile Festo akiwa anaelekea ndani ya wodi hiyo. Tumeshamtoa tayari, kwani alijiua ama aliuawa? Aliuliza vile yule aliyekuwa anamuuliza maswali. Kwani ameuawa? Maana mimi nilimuona yule mshenzi akiwa anatoka tu. Aliuliza vile kwa mshangao sana Festo na kuanza kusimulia kama alivyokuwa ameshuhudia. Kwa hivyo huyu chui mchafu ni uhakika kabisa kwamba yupo hapa Songea. Na ni mtu hatari kweli kweli huyu. Alizungumza vile Festo huku na wale walinzi wawili wa nje wakiwa wanasimulia na wao jinsi walivyokuwa wamestukizwa wakiwa wanabinywa sehemu fulani ya shingo zao na kuja kushtuka baadaye wakiwa na wale watu wa usalama. Ina maana kwamba yeye alikuwa na shida na yule mwanamke tu. Inashangaza kwa kweli. Sasa ni nani ambaye amechoma hii sindano hapa? Kati ya yule mwanamke marehemu ama huyu mshenzi ambaye anajiita Kapteni Chui? Na ni kwa lengo gani wachome hii sindano? Aliuliza vile yule aliyekuwa anauliza maswali kutokea mwanzo na huku alikuwa anamtazama daktari. Ni kweli kabisa kwamba inashangaza, lakini majibu tutayapata tu ile drip ikitoka maabara. Lakini mpaka sasa mgonjwa hajazuliwa na kitu chochote kile. Lakini ni kwamba kile kichupa ambacho mlikikuta alikuwa ameshika yule mwanamke kilikuwa na lebo ya sumu ya nyoka, na kama ingekuwa imewekwa mle kwenye drip, basi mgonjwa tusingekuwa naye mpaka sasa hivi, tayari tungekuwa tumeshamfunika. Alizungumza vile daktari ambaye alikuwepo mahali pale. Okay, sawa. Basi taarifa iende kwa mkurugenzi na nyingine iende polisi kuwajulisha kwamba askari wao huku ameuawa. Nakaa shambani. Kuna eneo fulani hivi baba aliwahi kulinunua. Alijibu vile jinsi ni kufuatia swali ambalo Judith alikuwa amemuuliza wakiwa pale Mwembeni baa jirani kabisa na Makimakuluga Hoteli. Walikuwa wanaendelea kupata mvinyo mwekundu pamoja na chakula ambacho kwa sasa kilikuwa ndio kinafika mwisho kutokana na kula sana wakiwa pale. Ulishindwa kufuatilia haki zako kutoka kwa baba yako kutokana na kuwa mdogo, na sasa umekuwa mkubwa, una mpango gani? Aliuliza vile Judith ambaye uongeaji wake ulikuwa ni kama jinsi ni mwenyewe tu, wote walikuwa ni wataratibu kweli kweli. Mimi sina la kufanya, Mungu yeye ndiyo mwenye nguvu, alizungumza vile jinsi, na kabla hajamaliza kuzungumzia Judith akamkazia. Hebu muone yule mwanamke kule, hata sijui ana matatizo gani, angalia alivyolewa. Alizungumza vile Judith huku akiwa anatazama kule Makimakuluga Hoteli. Jinsi naye akatazama kule, akamwona mwanamke ambaye Judy aliyekuwa anamzungumzia alikuwa ni Tina. Jinsi anakadoa sana kuona vile. Mungu wangu, Tina, alizungumza vile jinsi na kwa mshtuko kweli kweli. Kumbe unamfahamu? Maana alikuja dukani kwangu, nadhani kuna mtu amekorofishana naye, kwa sababu wakati ule alikuwa analaumu kweli kweli kwamba mwenzake amekasirika. Alizungumza vile Judith huku wote wakiwa wanamtazama Tina ambaye alikuwa anaongoza njia ya kwenda katikati ya mji, na huku alikuwa anapepesuka pepesuka kuonyesha kwamba alikuwa ameelewa. Hapo jinsi anakajua kabisa kwamba huyo mtu aliyekosana na Tina alikuwa ni yeye kabisa, kwa sababu kitendo cha kumwacha bila kumpatia lifti lazima kilimuumiza sana Tina, ambaye yeye binafsi alipanga kumwonyesha kwamba kwa kwake kwa ajili ya mapenzi. Bila maana kwamba kaka binti kanalewa kiasi hiki, alafu mbona ametumia muda mchache sana kuelewa hivi? Hapo jinsi na kiingiria hatari kagonga kichwani mwake, na akichukulia kwamba sehemu ambayo huyo binti alikuwa ameingia ndio sehemu ambayo anapatikana maadui zake ambao Tina alikuwa anawajua. Akajua kabisa kwamba pale kulikuwa na hatari. Ndio, ni mteja wangu wa taksi huyo, alijibu vile jinsi, na huku akiwa anaendelea kumtazama Tina. Wakati wanaendelea tu kumtazama Tina ambaye sasa alikuwa ameshaanza kutokomea gizani, mara wakaona vijana wawili wakiwa wanatoka pale hotelini na kuanza kumfuata Tina, na huku alikuwa anatazama huko na kule, ukionekana kwamba walikuwa katika tahadhari kubwa sana. Tina atakuwa katika hatari huyo, wacha nikamchukue, alizungumza vile jinsi, na huku akiwa anainuka. Okay, basi ngoja na mimi nimalize haraka hapa na kisha niende nyumbani, tutazungumza siku nyingine, alizungumza vile Judith. Inspekta Tina alikuwa anazidi kutembea pembezoni mwa barabara huku miguu ikiwa inazidi kumwishiwa nguvu, na sasa macho yalikuwa yameanza kuona vitu viwili. Hata hivyo alikuwa anajitahidi sana kutembea, maana alijua kabisa kwamba asipojitahidi anaweza kufanyiwa kitu ambacho kitamuumiza katika maisha yake yote.
Wakati ule ule akasikia vishindo vya watu wakija upande wake. Hapo aligeuka na kutazama kule ambako alikuwa ametoka. Ni kweli kabisa uliona watu wawili katika muonekano wa watu wanne walikuwa wanakuja pale ambapo alikuwepo yeye. Hapo Tina aligeuka na kisha kuendelea kutembea. Ni kama kizunguzungu kilikuwa kinamzidi vile. Akajikuta akiwa anayumba mara kadhaa na kuanguka chini, lakini bahati nzuri alijikwaa na kutanguliza mikono yake. Akiwa pale pale chini akaona wale vijana wakiwa wanamkimbilia pale ambapo alikuwa ameanguka. Jamani, mambo gani yananitokea mimi? Kwa nini nilikubali kunywa pombe? Alikuwa anajilaumu vile Tina huku akiwa anajaribu kuinuka, lakini hakuweza kabisa kuinuka, na alikuwa anaona wale jamaa wakiwa wanazidi kumkaribia, ukionyesha wazi kwamba lengo lao lilikuwa ni kumfuata yeye tu, lakini akiwa ameshakata tamaa kabisa Tina akaona mwanga wa gari ukitokea kule hotelini na kuja upande ambapo alikuwepo yeye. Hapo alitaka kufanya juhudi za kulisimamisha gari hilo kusudi aweze kuomba msaada, lakini atawezaje wakati yeye alikuwa chini na tena hakuwa na uwezo hata wa kusimama? Hapo Tina akajitahidi sana kusimama, akaweza, na wale vijana walibakiza hatua chache tu kumfikia. Ndipo alipoona ile gari likija na kusimama pembeni yake, na kisha mlango wa upande wake ukafunguliwa. Akawatazama wale vijana waliokuwa wanaendelea kuja tu mbio. Kwa shida kidogo Tina akaingia kwenye gari ambalo alikuwa amelitambua kabisa kwamba gari hilo lilikuwa ni gari la Jensen. We mwache, tuko naye huyo, alipiga kelele mmoja kati ya wale vijana, lakini Tina ambaye hakuweza hata kufungua mlango akamwona yule kijana ambaye ameshamsaidia sana katika kuokoa maisha ya baba yake akilala kwenye mapaja yake, na kisha kufunga mlango na kujiweka sawa haraka. Alafu akaondoa gari kwa spidi kweli kweli. Walikuwa wanasindikizwa na matusi tu kila sekunde zilivyokuwa zinazidi kusogea. Ndivyo Tina alivyokuwa anazidi kuchoka na kulegea kutokana na pombe. Macho yalikuwa na mazito kweli kweli. Sasa hakuwa na wasiwasi tena kwa sababu alijiona yuko salama, japo alikuwa na mashaka juu ya misaada ya kijana huyu Jensen, na hisia zake nyingi ni kwamba pengine kijana huyu alikuwa anataka kitumbua chake tu. Hapo akaona kuna uwezekano wa kuwa amekimbia moto wa uji na kuvamia moto wa mafuta. Yaani kumbe huna lewa hivi wewe mwanamke? Tina alimsikia Jensen akiwa anauliza swali hilo kwa mshangao kweli kweli. Tina alikuwa anatamani kumjibu Jensen, lakini alishindwa hata kuzungumza kwa sababu alikuwa amezidi kulegea. Hapo alijua kabisa kwamba leo kijana huyu mpole lazima atajifungisha ndoa naye usiku kucha. Taarifa za mauaji ndani ya wodi nambari 2 zilimfikia Bwana Haule ambaye yeye alisambaza ujumbe ule kwa wajumbe wa bodi ya usalama wa taifa mkoa, ambao hao walikusanyika ofisini saa 4 usiku kwa ajili ya kujadili jambo. Jamani, hapa nilichoitia ni kwamba sio dalili wala tetesi tena, ni uhakika kwamba Kapteni Chui mchafu yupo hapa Songea na leo amefanya mauaji mengine sehemu ile ile ambayo alifanya jana. Alizungumza vile mkurugenzi kwa msisitizo kweli kweli, huku akiwa anasimulia kama vile ripoti ilivyokuwa imemfikia. Lakini hapa mkurugenzi, kuna maswali mengi sana ya kujiuliza hapo, alizungumza mmoja kati ya wajumbe wa baraza hilo la usalama. Kwanza ni kwa nini iwe nje ya chumba nambari 2 peke yake? Aliuliza vile yule mjumbe, na Bwana Haule akajibu, inahisiwa kwamba kuna mgonjwa anawindwa sana kusudi auawe, maana nimeikuta sindano kwenye dripo la mgonjwa na chupa ya simu kwenye mkoba wa marehemu. Japo inasemekana kwamba ile sindano haikuwa na sumu, japo dripo pia ameenda kuchunguza mara baada ya kuwa wamembadilisha dripo hiyo mgonjwa. Alifafanua vile Bwana Haule na kisha akaruhusu maswali zaidi. Kwa hivyo kama huyo Kapteni Chui anataka kumshambulia huyo mgonjwa, ni kwa nini hakumshambulia? Badala yake akamchoma hiyo sindano feki na kichupa cha sumu kikakutwa kwenye mkoba wa huyo mwanamke polisi. Aliuliza pale mjumbe mwingine. Ni swali gumu sana hilo ambalo marehemu angeweza kulijibu, lakini sio mbaya. Polisi wenyewe watatueleza vizuri askari wao alikuwa anafanya kitu gani pale muda ule. Kwa vyovyote vile huyo mtu kuna watu wanawatafuta. Kwa nini amuue tu huyo mwanamke na kuacha wanaume watatu? Yaani kuna mpelelezi wetu Bwana Festo alikuwepo pale, lakini akampiga tu akumuua. Na kuna walinzi wengine walikuwepo pale nje wawili, lakini hakuwaua, aliwapiga tu. Ni kwa nini amemuua tu huyo mwanamke na kuacha wanaume watatu? Na tena Festo alisema kwamba alimsaidia kabisa kusudi asianguke vibaya chini. Hapo wote walistaajabu sana mara baada ya kuzungumza vile. Lakini huyu Chui amekuwaje mwema kiasi hicho? Na mtakuwa mmemfananisha tu huyu ni mtu mwingine? Aliuliza mmoja kati ya wajumbe wale. Okay.
Nadhani msingi ni kwamba tupate habari za mgonjwa na habari za marehemu Sergeant Monica vile vile. Ndipo hapo tutaweza kujua anachokifanya Chui, na tukishajua ambacho anakifanya tutaweza sasa kumkamata kirahisi. Taarifa za kifo cha Sergeant Monica zilisambaa kama moto kwenye petroli na kuja kuripuka zilipofikia uongozi wa juu wa wanajeshi wa polisi mkoani Ruvuma, na jukumu likarudishwa kwenye kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai, licha kwamba ndicho kitengo alichokuwa anafanyia kazi Sergeant Monica, lakini pia ndicho kitengo ambacho kilikuwa kinahusiana na makosa ya jinai. RCO Kidubo mara baada ya kupigiwa simu na staff officer akagawa jukumu kwa Inspector Bakari Kiduro akimpa maelekezo ya kwamba lazima taarifa zote zimfikie yeye kwanza kabla hazijamfikia mtu yoyote yule. Inspector Bakari alifika katika eneo la tukio saa 4:30 akiwa na askari wenzake wanne, na wakawahoji wale walinzi wawili waliokuwa zamu siku ile, ambapo alieleza kila kitu, ikiwa ni pamoja na kuvamiwa kwao na mtu wa ajabu aliyekuwa na kasi ya upepo, na pia wakaeleza jinsi Agent Festo pia alivyokuwa ameeleza kile ambacho alikuwa ameshuhudia na uchunguzi uliofanywa na watu wa usalama wa taifa, ambapo aligundua uwepo wa sumu mbaya aina ya semitoxic kwenye mkoba wa Monica na bomba la sindano kwenye drip ya mgonjwa ambaye ni Dr. Benson. Hapo Inspector Bakari Kiduro akaamua kwenda kwa mkuu wake ACSP Kidubo kwenda kutoa taarifa kama ambavyo alikuwa ameagiza bwana Kidubo. Tina akiwa ndani ya gari la Jensen alikuwa anatamani hata awe na nguvu japo kidogo za kushuka tu kutoka kwenye gari la Jensen na kuingia ndani mwake, lakini haikuwa vile, kwa sababu kila muda alipokuwa anasogea ndivyo alipokuwa anazidi kuchoka na macho kuwa mazito. Sijui alikuwa hata anawaza kitu gani Tina, maana katika akili yake Tina alikuwa anawaza kwamba Jensen lazima atajipendelea tu utamu wake kwenye kitumbua chake kipya kabisa. Tina aligeuza shingo kumtazama Jensen. Alikuwa anamuona kwa mbali kweli kutokana na kigiza na macho yake kukosa nguvu. Akataka kumwomba asije kumfanyia kitu kibaya, lakini mdomo wake bado alikuwa na mzito kweli kweli kutamka. Hakika Tina hakuwa na ujanja, akajikuta akiwa anaegemea kiti kwa uchovu na kufumba macho pale pale. Dakika chache baadaye Tina akiwa amefumba macho yake alihisi kwamba kama gari limesimama vile. Akahisi kwamba pengine Jensen alikuwa amesimamisha gari kwenye uchochoro kusudi ajilie kitumbua. Maskini kijana mzuri kama huyo, halafu anakuwa mbakaji. Alikuwa anawaza vile Tina ambaye hakuwa na lolote la kufanya. Hata alipojaribu kufumbua macho yake pia alishindwa. Ndo kwanza alikuwa anahisi mwili unazidi kuwa mzito na kukosa nguvu kabisa. Angekuwa na nguvu hata kidogo, basi angejitetea kutoka kwa Jensen. Sasa Tina akahisi kwamba Jensen anaanza kumkagua kwa kumpapasa papasa kama kuna kitu alikuwa anakitafuta vile. Hapo Tina alizidi kukosa nguvu kabisa, akajikuta akiwa anapitiwa na kitu kama usingizi mzito bila kujua kilichokuwa kimetokea baada ya pale. Unasema kwamba Monica amekutwa na sumu kwenye wodi ambayo amelazwa Dr. Benson? Aliuliza vile kwa mshangao sana SSP Kidubo. Alikuwa anamkazia macho Inspector Bakari Kidubo ambaye alikuwa amempatia kazi ya kuchunguza kesi hiyo. Ni kweli kabisa afande. Na tena cha ajabu ni kwamba aliingia mle sio muda wa kutazama wagonjwa. Alizungumza vile Bakari kwa mshangao kweli kweli. Haya sasa, na huyu chinja chinja ni nani sasa? Ina maana kwamba ndo aliyochoma sindano kwenye depo na kumwachia marehemu Monica kama ushahidi? Aliuliza vile Kidubo, ikiwa kama kuficha jambo ambalo alikuwa anaanza kulihisi, maana alikuwa na ubishi kichwani mwake kwamba kuna mchezo ulikuwa unahusisha kina Ganza pamoja na Monica, maana hao ndio watu ambao walikuwa na winda kweli kweli roho ya Benson. Afande, hilo nalo pia linaweza kuwezekana. Pengine Monica aligundua kwamba huko ndani kuna mtu pale hospitali, akaamua kuwahi kwenda kumkabili, ndipo alipokutwa na kifo. Alizungumza pale Baraka Kidoro. Sasa hilo ndio liandike liwe kama jambo la kwanza kabisa. Vipi kuhusu ushahidi wa sindano na hicho kichupa pia umevipata ama tukaangalia alama za vidole? Aliuliza pale Kidubo, na wakati ule askari ambao Inspector Bakari Kidoro alikuwa nao walikuwa pembeni ambapo lilikuwa limeegeshwa gari, ilikuwa ni nyumbani kwa SSP Kidubo. Hapana afande, ni kama nilivyokueleza mwanzo kwamba waliotangulia na watu wa usalama wa taifa. Kwa hivyo walikusanya ushahidi na kuingiza maabara kuangalia kama kweli ilikuwa ni sumu, na pia wamechukua bomba la sindano na mkasi kwa ajili ya kuangalia alama za vidole. Hapo ulisikika mguno ulioambatana na tusi la nguoni. Hao jamaa wana kimbele mbele sana hawa, alizungumza vile Kidubo, na Inspekta Kidolo akamfafanulia afande wake kwamba lengo la usalama wa taifa Ilikuwa ni kumkamata yule muuaji ambaye ni Captain Choi. Baada ya maongezi ya Kidubo na askari wake kumalizika, akawaruhusu waondoke. Na kisha naye alipiga simu kwa Bwana Ganza pale pale kumuuliza kama alimpa kazi Monica ya kumuua Benson ama namna gani. Ndio kaka, nilimpatia, kwani kuna tatizo? Aliuliza vile Ganza kwa mshangao kweli kweli. Na sio tatizo dogo Bwana Ganza, ni tatizo kubwa sana. Maana Monica anavyokuambia sasa hivi ameuawa kinyama kweli kweli. Hapo Ganza alionyesha mshangao wa wazi kabisa. Ina maana kwamba kuna mtu anajaribu kumlinda Dr. Benson ama namna gani? Aliuliza vile Bwana Ganza akiwa anaunganisha na tukio la jana. Na tena ungekuwa umenishirikisha basi mimi ningeligundua hilo mapema sana. Kuna mtu ni hatari sana anamlinda Dr. Benson. Na vipi huyo binti yuko hapo? Aliuliza vile Inspekta Kidubo akiwa anamaanisha kwamba Tina yuko pale katika hoteli ya Makuluga. Ametoweka ghafla pale kwa amelewa sana. Vipi anaweza kuwa yeye amehusika? Aliuliza vile Bwana Ganza. Hapana, Tina hawezi kuwa na ujanja huo hata kidogo. Lakini kuna mtu mwenye manufaa na jambo hili anajaribu kuokoa roho ya Benson. Hebu kumbuka anaweza kuwa nani ili kusudi tuweze kumkabili. Alimaliza vile Kidubo huku akiwa anashangaa kuambiwa kwamba Tina alikuwa amelewa sana. Na wakati kwa kameamua kunywa pombe kupunguza mawazo ya kuuguliwa na baba yake nini? Alijiuliza vile Kidubo huku akiwa anaingia ndani ya nyumba yake. Lazima nifanye jambo kumweka mbali sana huyo binti ili hawa jamaa wafanikishe mpango wao mapema tu. Alikuwa anawaza vile Kidubo. Saa 7:30 za usiku ndani ya jumba moja kubwa la kifahari chini ya ardhi kilomita nyingi kutoka mjini ndani ya misitu minene ya kutisha, kulikuwa na mazungumzo yalikuwa yanaendelea. We mtoto hujamfanya kitu kibaya kweli? Aliuliza vile Mama Tina kwa mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama jinsi na aliyekuwa amekaa kwenye moja kati ya kochi kati ya makochi yaliyomo mle ndani, na huku alikuwa na kunywa zake mvinyo mwekundu tu ambao mara zote huwa anautunza mle ndani, na hicho ndio kinywaji ambacho jinsi alikuwa anapenda sana kukitumia. Umemwona mwanao mzuri sana hadi mimi nimfanye kitu kibaya eh? Aliuliza pale jinsi na kwa sauti ya taratibu, lakini ilikuwa ni ya jeuri kweli kweli. Mpuuzi kweli wewe. Unamchukulia pole pole mwanangu eh? Bene kama sio umembaka basi utakuwa umemshikashika maziwa wewe. Alizungumza vile Mama Tina na hapo wote walishika kidogo. Yaani wewe badala ufikiria kwamba mumeo anawindwa huko nafikiria mambo ya ajabu ajabu tu. Mama si ukalale na wewe bwana, muda umeenda sasa hivi. Alizungumza vile jinsi na huku akiwa anamalizia kucheka. Wewe ngoja tu. Kesho nitahakikisha nazungumza naye kwenye simu. Bila yule binti askari yule naye ni mshetani kweli kweli yule. Ni bora hata ulivyomchinjilia mbali. Alitaka nife mimi yule mshenzi yule. Na tena umekosea kumchinja. Ungemleta tu muulie huku huku yule wakati namuona hata mimi. Alizungumza vile Mama Tina huku akiwa anaelekea chumbani kwake. Jesse na kabaki tu sebuleni huku akiwa anacheka maana maneno ya Mama Tina siku zote alikuwa na maneno ya utani kweli kweli. Tina bado alikuwa anazidi kukosa nguvu na kujikuta akiwa anapitiwa na kitu kama usingizi mzito bila kujua kwamba ni kitu gani kilikuwa kimetokea. Lakini ghafla Inspekta Tina alisikia mlio wa simu yake. Hapo Tina alijaribu kufumbua macho kusudi amkabili jinsi ni asiendelee kumpapasa vile vile. Ni kweli alifumbua macho yake na alikuwa anajikurubusha kwa nguvu kule kweli, lakini kitu cha ajabu ni kwamba binti huyu mrembo akajikuta akiwa kitandani, na tena ni kitandani kwake yeye mwenyewe, bila maana kwamba alikuwa ameletwa mpaka ndani nyumbani kwake, yani chumbani kwake. Na hapo alitazama pembeni haraka haraka, lakini hakumuona Jensen. Bila aliona tu bakuli la supu pamoja na ndizi za kuchemsha, huku pembeni kulikuwa na limau pamoja na pilipili. Kweli lilikuwa linanukia sana puani kwake. Hata mate alianza kumjia mdomoni kwa hamu ya kula chakula kile. Na kilichomvutia zaidi ilikuwa ni soda ya baridi aina ya Coca ambayo ilikuwa pembeni ya bakuli la supu juu ya meza ndogo ambayo ilikuwepo mle chumbani mwake. Tina alikumbuka jambo moja, alipeleka mkono wake kwenye kitumbua na kupapasa, lakini bado alikuwa amevaa suruali yake ya suti ambayo alikuwa amevaa toka mchana. Ina maana yule jinsi aliingia chumbani kwangu, akanivua viatu na koti la suti na kisha kanilaza kitandani. Hayo ndiyo mawazo ya Tina ambayo alikuwa anawaza muda ule, ambapo alizungusha macho yake katika chumba chake kutazama sehemu ambayo huwa anaweka nguo zake za ndani. Aliona nguo zake sita ziko zinaning'inia. Alitabasamu kidogo, na hapo ndipo alipokumbuka kwamba kichwa kilikuwa kinamuuma na kuna kitu kama alikuwa amekumbuka vile. Hakuwa na haja ya kutazama nje, tayari mwanga wa jua ulikuwa umeshakomaa na ulikuwa umeshajaa ndani ya chumba kile. Mungu wangu, ina maana kwamba nimelala sana eh?
Alizungumza Valentina huku akiwa anachukua simu yake ya mezani ambayo ilikuwa inaendelea kuita tu, na jina alilokuwa ameliona juu ya kioo cha simu ile lilikuwa ni jina la bosi wake Afande Kidobo. Tina akajua kabisa kwamba alikuwa amechelewa kazini na ndio maana alikuwa anapigiwa simu na bosi wake SSP Kidobo. Hapo Tina akainuka kabisa pale kitandani. Alikuwa anahisi kichwa kilikuwa kinazidi kumuuma na kilikuwa ni kizito sana. Akasikilizia kwa sekunde kadhaa na kisha akaanza kujikagua sehemu zake za siri, na pia alikagua vitu vyake vyote ikiwa ni pamoja na bastora pamoja na fedha zake shilingi 20,000 ambavyo hivyo alikuwa anavitunza kweli kweli kama jicho lake kusudi vimsaidia atakapokwama. Alipomaliza alianza kuvua nguo zake zile ambazo alikuwa amevaa jioni wakati akiwa anaelekea kule Makema Hotel, na alikuwa ajali kabisa kwamba simu yake ilikuwa mezani na ilikuwa inaita. Tina alipomaliza kuvua nguo zake akajifunga taulo na kisha kuelekea bafuni. Saa 3:30 za asubuhi Tina alikuwa anamalizia kufakamia supu na ndizi ya kuchemsha. Alikuwa anashushia na soda baridi mpaka akahisi kijasho sasa kinamtoka. Na baada ya pale akiwa amevalia suti yake ya kijivu iliyokuwa inafanana kabisa na ile suti ya jana, akatoka nje na kisha kuelekea katikati ya mji kwa lengo la kwenda hospitali, na kisha baada ya hapo sasa aende kazini, na huko alikuwa anajipanga kwa majibu ya kwa nini alikuwa amechelewa kufika kazini. Ina maana kwamba huyo Jesse ndio alionibeba mimi mpaka chumbani kwangu na kunilaza kitandani, aliwaza vile Tina ambaye licha kwamba alikuwa amejikagua na kujiona kwamba hakuwa na dalili ya kuingiliwa kimwili, yani hakuna dudu iliyopenya kwenye kitumbua chake. Hapo Tina alitabasamu kidogo. Atakuwa alilala hapa hapa nyumbani ama aliondoka na kisha kurudi asubuhi kuniletea supu? Tina alikuwa anazidi kujiuliza vile maswali huku akiwa anazidi kukata mitaa mpaka baadaye aliipata bodaboda na kisha kupanda kuelekea hospitali, na huku alikuwa anazidi kujiuliza maswali mengi mno yakiwemo yale ya kwa nini alikuwa amelewa sana. Ina maana kwamba nitakuwa niliwekewa dawa na wale vijana, aliwaza vile Tina huku akiwa anavuta kumbukumbu jinsi alivyokuwa ameshawishiwa na yule mwanamke kunywa pombe na kuelewa vibaya, na huku akiwa anamuona yule kijana ambaye alimuona juzi hospitali na baba yake. Alishtuka sana alipomuona yule kijana. Ina maana kwamba yule ndiye aliyehusika na jambo hili, au ndivyo pia walivyomfanyia yule mhudumu wa hotelini Veronica kwa kumbaka mpaka kumuua? Alikuwa anawaza vile Tina ambaye alikuwa ameanza kujipatia majibu ambayo hakuwa na uhakika nayo kwamba ilikuwa ni sahihi ama hayakuwa sahihi. Kwa hivyo Jensen na waoga wake wote ndo alijitolea kuniokoa. Hapo Tina alijikuta akiwa anacheka kiasi cha kumshangaza dereva wa bodaboda kwamba alikuwa anacheka kitu gani. Wakati ule ule kijana Jensen alikuwa ametulia ndani ya gari lake mita chache kutoka Makema Hotel kwenye maegesho ya taksi za Mwembeni ba. Alikuwa tu amelichanganya gari lake kwenye magari mengine kadhaa ya kukodi, yani taksi. Alitazama kwa makini watu waliokuwa wanaingia na kutoka katika eneo lile la Makema Hotel, na huku alikuwa anafinyanga mbegu fulani nyeusi juu ya kipande cha karatasi. Kwa haraka ungesema kwamba alikuwa anatengeneza bangi hivi. Hakubandua kabisa macho yake pale hotelini. Alikuwa anamtazama mtu mmoja baada ya mwingine ambao sasa walikuwa ni wengi kidogo, maana ilikuwa ndio mida ya chakula ile watu wengi walikuwa wanaelekea pale hotelini. Lengo lake lilikuwa ni kuwajua watu wengine watano walioshiriki kumsingizia kesi baba yake na kumpora mali zake zote. Maana mpaka sasa alikuwa anafahamu mtu mmoja tu ambaye kipindi hicho ambacho yuko mdogo alikuwa anamshukulia kama babake mdogo, ambaye huyu ni Masumbuko Ganza. Ukiachilia mbali Samson pamoja na Kidawa ambao hao ni kama walikuwa wamevamia tu kesi ambayo haikuwa inawahusu. Jason alitulia pale mpaka lisaa zima lilipopita. Ilikuwa ni mara tu baada ya kutoka nyumbani kwa Tina alikokuwa amemkuta bado amelala. Akamwekea ile supu na kuondoka zake. Akaja pale kuvizia mawindo yake, maana alikuwa ameshaona babake amekaa vya kutosha sana ndani ya jela, na muda wa wahusika wote kukaa jela ulikuwa umewadia. Na ni kweli kwamba Jensen alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuingia gerezani na kumtorosha baba yake, lakini hakutaka kabisa baba yake aishi kwa mashaka mara baada ya kumtorosha jela. Lazima atumie njia za haki kumtoa baba yake gerezani. Mara Jensen akashuka ndani ya gari lake na kuelekea ndani ya Makema Hotel. Lengo lilikuwa ni kutafuta habari na kuzifanyia kazi, maana alikuwa anajua kabisa kwamba lazima atumie ujanja kujua adui zake wote. Ndipo sasa aanze kutafuna mmoja baada ya mwingine, na huku aliyembaka Kidawa akienda jela kuanza maisha mapya kabisa. Na huko ndani ya Makema Hotel kwenye ofisi ya Ganza, Ganza naye alikuwa anahangaika kutafuta ni nani ambaye anaweza kuwa anamsaidia Dr. Benson, maana walikuwa wamepoteza vijana wawili waliotumwa kwenda kumuua, na huyo polisi Monica ambaye pia naye alikuwa amefariki.
Alikuwa ni msaada mkubwa sana kwao katika mpango huu, maana Kidubu alikuwa anamtumia kwenye mipango mingine kama vile meno ya tembo pamoja na magendo mengine ambayo tutayafahamu mbele ya safari. Mara akachukua simu yake na kisha kumpigia rafiki yake Bwana Dino Mahumba. Simu iliita sana, ikapokelewa na yeye mwenyewe. Mara baada ya kusalimia na maongezi yalianza. Kaka, kwa tukio la jana usiku lililomtokea yule polisi wa kike, nahisi kuna mtu atakuwa anajaribu kutuingilia kwenye mambo yetu, hata sijui ni nani na anahitaji kitu gani, alizungumza vile Bwana Ganza. Na hapo ikasikika sauti ya kushushwa kwa pumzi kutoka kwa Dino, kisha akazungumza. Naomba nisikilize vizuri sana Bwana Ganza. Nimetoka kuzungumzia na mwenyekiti hapa na tumejadiliana sana juu ya jambo hili, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe tumekosa majibu kabisa. Lakini mwisho wa siku tukasema kwamba uchunguzi uanzie hapo hapo hotelini, isije kuwa kina Samson hao wamekorofishana na watu ambao sasa wanaamua kulipa kisasi kwa kutaka mambo yetu yaani kwa hadharani kwa siri kwamba wanamsingizia Yasoni. Alisisitiza vile Dino, ambaye naye alisema kwamba nao pia watafanya uchunguzi pale hospitali kama kuna mtu ambaye anahusika au kama ni Tina ndio aliyekuwa anafanya haya mambo yote. Basi kama ndio huyo binti anafanya haya yote, auawe mara moja kama alivyouawa mama yake, alizungumza pale Dino, ambaye yeye alionekana kwamba alikuwa na amri ya juu zaidi kuliko hata Bwana Ganza. Haina tatizo, kuja tu nizungumzia na vijana wawe makini sana na hilo, alizungumza pale Ganza kabla baadaye kukata simu ile. Majibu ya vipimo ya alama za vidole yalifika kwa wakati mmoja na majibu ya maabara juu ya kichupa kile ambacho kilikuwa kimekutwa ndani ya chumba cha wodi nambari 2 cha daraja la pili, ambacho hicho alikuwa amelazwa Dr. Benson ambaye ndiye baba yake mzazi na Tina. Katika uchunguzi wa chupa iliyokutwa ndani ya wodi nambari 2 pamoja na drip iliyokuwa imechomwa sindano na kuhisiwa kwamba itakuwa na sumu, vimebainika kwamba ndani yake mlikuwa na maji ya kawaida tu. Hayo yanaweza kutumiwa na binadamu katika matumizi ya kawaida kama kunywa ama kupikia. Alikuwa anaisoma ripoti ile Bwana Festo Anthony mbele ya jopo kubwa la wanausalama wa taifa. Walikuwa naongozwa na Bwana Haule. Wengi walikuwa wanapenda sana kumuita James Bond. Festo aliendelea tu kusoma ripoti ya uchunguzi. Lakini licha ya hayo yote, mgonjwa amepimwa na uthibitisho wa Dr. Talas anasema kwamba mgonjwa hajaathirika na kitu chochote kile, zaidi tu ya matatizo ambayo alikuwa nayo yaliyosababishwa na ajali toka muda mrefu. Lakini kwa upande wa vipimo vya alama za vidole zinaonyesha kama ifuatavyo. Moja, chupa ilishikwa na marehemu mwenyewe, na pia mkasi uliotumika kumuua Sergeant Monica una alama za mikono ya marehemu mwenyewe. Alimaliza kuzungumza vile Festo ambaye aliwaacha wakuu wake wakiwa mdomo wazi kabisa. Hapo alisambaza kopi ya ripoti ile kwa kila afisa usalama aliyokuwepo mle ndani ya mkutano, na kila mmoja alisoma ili kujiridhisha kama ni kweli, maana ni kama ilikuwa imepinduka pinduka hivi. Huyu ndio Kapteni Choi na huo ndio uchafu wake ambao unaofanya, alizungumza vile Bwana Haule ambaye ndiye mkurugenzi wa kitengo kile cha usalama wa taifa. Ilikuwa ni mara baada ya kusoma ile ripoti yeye mwenyewe na kisha akamtazama Festo. Huyu mgonjwa tuliagiza kwamba fuatiliwe habari zake ili tujue sababu ya kuwindwa na watu ni zipi, alizungumza vile Bwana Haule. Mpaka sasa tunajua kwamba mzee huyu alipata ajali ya kugongwa na gari kwenye kivuko cha magari cha NPF, na mtu pekee anayesimamia matibabu mpaka sasa ni binti yake pekee anaitwa Inspector Tina Benson wa makao makuu ya polisi mkoa katika kitengo cha CID. Sijajua habari za mama yake wala mtu wake wa karibu mwingine, lakini taarifa inaonyesha kwamba yuko yeye tu mwenyewe, alizungumza vile Festo ambaye taarifa hii hakuwa anaisoma popote pale. Okay. Sasa pata maelezo ya kina kutoka kwa huyo binti yake huyo, kusudi kujua shughuli za Bwana Benson na kama ana maadui, maana tukiwapata maadui zake ndo pia tutaweza kumjua Bwana Choi. Alimaliza vile Bwana Haule huku akiwa anatoa maagizo kwamba taarifa ile ipelekwe polisi pia ili kujua kilichomkuta askari wao kilikuwa ni kitu gani. Tina Benson mida hii alikuwa ameshamuona tayari baba yake na kukutana na Dr. Talas ambaye alimweleza kitu kilichotokea jana usiku, japo ilikuwa ni taarifa ya juu juu tu, lakini taarifa zile Tina zilimshtua mno kwamba Monica alikuwa ameuawa na tena ndani ya chumba ambacho alikuwa amelazwa baba yake, wakati alikuwa ameaga kwamba alikuwa anaenda nyumbani kwake, na mbaya zaidi amekutwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kwamba alikuwa na nia ya kumuua baba yake.
Hapo Tina akagundua kwamba ndio maana alikuwa anapigiwa simu mfululizo kutoka kwa RCO, maana alikuwa na maswali mengi ya kujibu juu ya tukio hili. Hapo Tina alitoka mbio na kisha kuelekea kituoni ambako alijua kabisa kwamba atakutana na maswali mengi sana ambayo anatakiwa kuyajibu kwa kutumia akili kubwa sana. Jensen alitembea taratibu kupandisha ngazi za kuelekea kwenye floor ya pili ya jengo hili la Makuluga Motel ambalo zamani lilikuwa ni nyumba yao kabisa pamoja na baba yake. Humo mote alikuwa anacheza na kukimbizana na kina Kidawa enzi hizo za utawala wa baba yake. Hakika Jensen akajikuta akiwa anashikwa na hasira kali sana, maana kila ambapo alikuwa anaingia katika jengo hilo ndipo ambapo alikuwa anazikumbuka kumbukumbu za baba yake. Alipofika kwenye floor ya pili alikuta watu wachache sana walikuwa wanapata burudani za hapa na pale ambazo zilikuwa ni tofauti na za kule ndani ambako huko mida hii hapa inatumika kwa ajili ya chakula tu, lakini huku kulikuwa na chakula pamoja na vinywaji. Jensen alitafuta sehemu ya kukaa na huku alikuwa anawaza atamwingia vipi Kidawa kusudi aweze kuwa naye karibu na kupata habari ambazo alikuwa anazihitaji, lakini ili anakaa tu akaja mhudumu mmoja wa kike pale pale. Hello, mambo shemeji, naona leo umekuja tena eh? Alafu jana sikukuona. Yalikuwa ni maswali mfululizo kutoka kwa yule mhudumu ambaye alikuwa anaonekana kumkumbuka vizuri Jensen. Hapo Jensen alitabasamu kidogo huku akiwa anakwepesha macho yake asikutane na macho ya yule mwanamke. Mara nyingi nakuwa busy sana na abiria katika kazi yangu ya udereva, alizungumza pale Jensen ambaye bado hakuwa anajua kwa nini alikuwa ameitwa shemeji. Okay, kwa hivyo nikuletee kinywaji gani shemeji? Aliuliza vile yule dada. Jensen akaagiza soda na alikuwa anatoa noti ya shilingi 10,000 kulipa soda ambayo hapa ilikuwa inauzwa shilingi 1,000. Yule dada akapokea na kwenda kuleta soda, na huku Jensen alikuwa anawaza tu namna ya kupata habari za adui zake. Jamani, mtumie huyo huyo dada huyo, aliwaza vile Jensen. Akaona kwamba huyo mwanadada atafaa sana kujibu maswali yake. Ni kama bahati tu ikawa kwa Jensen, maana mara baada ya yule mwanamke kuja na soda, alimkabidhi chenji na kisha kukaa pembeni yake Jensen na kisha akafungua ile soda. Vipi shemu, umekuja kumtazama Da Queen? Aliuliza vile yule mwanamke ambaye kiumri alikuwa analingana na Jensen mwenyewe kabisa. Kwani leo pia yupo? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu. Yupo na mwanaume huko chumbani kwake. Kama unahitaji uende hivyo hivyo, bora tu unichukue mimi ambaye kutoka nimefanya jana sijafanya tena. Alafu kitaka nakupa bure kabisa, sio hata ulipie. Alizungumza vile ule binti kwa sauti ya chini kidogo. Jensen alitabasamu kwa akiwa anaangalia pembeni, na wakati ule ule akaonekana Kidawa akiwa anatokea upande wa chumbani kwake akiwa ameongozana na jamaa mmoja mwenye muonekano wa kiafisa hivi, na huku Kidawa alikuwa ameushika mkono ule jamaa wakati anakatiza pale. Mara Kidawa alitazama kule ambako Jensen alikuwa amekaa, macho yao yalikutana. Kidawa yeye hakuwa anamkumbuka kabisa Jensen kwamba ndo yule kijana ambaye alikuwa anacheza kwa baba yake, na hii ni kutokana na kuongezeka kwa umri pamoja na umbo pia. Alitabasamu na kubonyeza jicho moja, na huku alikuwa anaelekea kwenye ngazi za kushuka chini. Anataka kukulisha makombo tu, mtu mwenye mkubwa anang'ang'ania vitoto tu, alizungumza vile yule mhudumu kwa sauti ya chuki, huku akiwa anainuka na kurudi kaunta. Alikuwa anamwacha Jensen peke yake akiwa amekaa pale pale. Huyu dada ni yule ambaye alizungumza na Queen juzi usiku. Ilikuwa ni mara tu baada ya Queen kutoka na Jensen chumbani. Mara baada ya Jensen kukaa muda mrefu akamwona Queen akiwa anakuja pale alipokuwa amekaa akiwa anatokea kwenye ngazi. Wow, umekuja tena baby, alizungumza vile Kidawa maarufu kwa jina la Queen, na alikuwa anakaa pale ambapo yule mhudumu alikuwa ameinuka. Alikuwa anaonyesha kwamba alishakunywa kiasi fulani cha pombe. Walisalimiana na kisha Kidawa akamwomba Jensen waende chumbani kwake, na hapo ndipo Jensen ambapo alikuwa anapataka, maana alikuwa anahitaji utulivu kusudi aweze kufanikisha mambo yake. Bila mwanamke alikuwa anakutongoza sio? Aliuliza vile Queen mara tu alipoingia mle chumbani. Kilikuwa ni chumba ambacho zamani kilikuwa ni moja kati ya vyumba vya wageni katika nyumba ya baba yao. Tena mwanaume anatongozwa? Aliuliza pale Jensen huku akiwa anakaa kwenye kochi la watu wawili. Na niambie sasa, jana ulikuwa na demu gani? Mbona hukuja sasa? Aliuliza vile Queen huku akiwa anachukua chupa ya pombe kali na kisha kuimimina kwenye glasi mbili ambazo zilikuwepo pale mezani. Naomba usiniwekee pombe kwa sababu naendesha gari, alizungumza vile Jensen wakati Queen akiwa anataka kumimina kwenye glasi ya pili. Akaacha mara baada ya kuzungumza vile. Okay, sawa. Uliniambia kwamba wewe ni dereva taxi eh?
Aliuliza vile Kidawa huku akiwa anachukua chupa ya soda kwenye friji na kisha kuimimina kwenye glasi. Na kisha alichukua glasi zote mbili na kusogea nazo pale ambapo alikuwa amekaa Jensen. Akaweka zile glasi kwenye meza ndogo ya kioo mbele ya kochi alikuwa amekaa Jensen, na kisha naye pia akakaa karibu na Jensen kwenye kochi lile la watu wawili. Okay. Niambie kwanza, umeshamaliza kilichokuleta hapa hotelini? Alizungumza vile Queen huku akiwa anavunja kibega kwenye bega la Jensen ambaye yeye aligeuza uso wake na kumtazama Kidawa. Bado hata sijamaliza, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu. Umekuja kufanya mambo gani kwani? Ama ni kusaka mademu tu? Aliuliza Kidawa ambaye ukimsogelea sana ndio utagundua kwamba umri wake ulikuwa umesogea kidogo, japo haikuwa sana, lakini alikuwa amechoka kwa pombe ambazo alikuwa anapenda sana kunywa hovyo. Nimekuja tu kukusalimia wewe. Toka nimekuona juzi nimetokea kukupenda sana, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu kweli kweli, na huku macho alikuwa anakopesha kumtazama Kidawa, na hapo likaonekana tabasamu pana usoni mwa Kidawa. We, acha uongo bwana, umenipendea kitu gani? Aliuliza vile Kidawa kwa mshangao kweli kweli. Sina neno jingine zaidi ya hilo tu ambalo litakufanya uelewe kwamba nakupenda. Hapo ilionekana wazi kwamba Kidawa alikuwa amefurahi, ambaye alibugia pombe yake kwa mkupuo na kuinuka kuifuata chupa tena. Pia ungejua wewe yangu jinsi ambavyo nakupenda, alizungumza vile Kidawa ambaye alikuwa amesimama na kisha kumimina tena pombe kwenye glasi, na kisha alibugia tena na akamtazama Jensen. Ngoja kwanza nikaoge basi mara moja, alafu mambo mengine yafuate, alizungumza vile Kidawa na kisha alianza kuvua nguo. Jensen aliweza kushuhudia mwanamke huyo akiwa anavua nguo moja baada ya nyingine. Alibakia uchi kabisa. Alikuwa anashuhudia maziwa aliyokuwa ameanza kuchoka na vijihipsi vidogo vilikuwa vimebeba makalio fulani vya wastani. Na kisha aliingia bafuni, na hapo Jensen hakuwa amepata hata chembe ya hisia ambazo zingeweza kuliamsha dudu. Akainuka na kisha kutoa kitu fulani kwenye mfuko wake wa suruali, kile ambacho alikuwa anakifunga kwenye kipande cha karatasi kwenye gari. Akasogea kwenye ile chupa ya pombe na kisha akaweka kiasi kidogo sana cha ule unga mweusi ambao kuuona ilikuwa ni mpaka utazama kwa umakini kweli kweli. Na kisha akarudi tena kukaa pale kwenye kochi ambapo alikuwa amekaa, na kiasi kidogo ambacho kilikuwa kimebakia kwenye karatasi akarudisha tena mfukoni. Tina alifika pale kituoni na kupokelewa kwa kufokewa vibaya sana juu ya kutokupokea simu na kuchelewa kuingia kazini. Nafaa kumbuka kwamba mimi namuuguza baba yangu, siwezi kuwahi kazini kwa sababu lazima niende kwanza hospitali ndipo nije kazini, alizungumza vile Tina huku akiwa anajaribu kujitetea, maana alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza kwamba alikuwa amepewa dawa ya kulevya kwenye kinywaji, kwa sababu sasa alikuwa ameshaanza kutomwamini mtu yoyote ule mara baada ya kuona Monica alikuwa ameuawa akiwa anajaribu kumuua baba yake. Kwa hivyo nataka kuacha kazi kusudi kumuuguza baba yako, si ndio? Alizungumza vile kidogo kwa sauti ya ukali. Hapo Tina akawa kimya kidogo na kuuliza, wewe unataka tukusimamishe kazi kusudi kumuuguze vizuri baba yako? Akarudia tena kidogo kuuliza swali hilo kwa akiwa na uhakika kwamba ameshamzidi maarifa tayari tena. Hapana afande, kazi ndio inanisaidia mimi kumuuguza baba yangu, alizungumza vile Tina kwa sauti ya unyenyekevu wa hali ya juu kweli kweli. Haya, unaweza kueleza ulikuwa wapi wakati Monica anauawa? Aliuliza vile kidogo, na hapo Tina akatoa maelekezo yake kama ambavyo alikuwa, kwamba Monica aliomba ruhusa kwamba anaenda kumpokea mgeni wake nyumbani kwa sababu kazi zilikuwa zimeshamalizika, na yeye akamruhusu kwamba atamwangalizia kazi yake. Naomba nisikilize Tina. Andika maelekezo kwamba Monica alikupigia simu kwamba anaenda kwenye wodi ambayo amelazwa baba yako kumuona anaendeleaje. Baada ya hapo hukujua kilichoendelea mpaka ukasikia kwamba ameuawa. Kauli hii ilimshtua kidogo Tina, lakini kabla hajaongea chochote kidogo akawai. Hii itakusaidia hata wewe mwenyewe ambaye ndio ulikuwa kiongozi wa Monica usiku wa jana. Maana vinginevyo wewe ndio utaingia hatiani kwa kumruhusu Monica kuondoka eneo la kazi, na amekuta umeuawa kwenye chumba cha baba yako kabisa. Ukweli Tina hakujua kabisa swala hili lilikuwa na maana gani, japo aliona kwamba inawezekana ni kweli swala hilo lingekuwa msaada kwake. Alitoka ofisini na huku kidogo akamsitiza kutozungumza chochote na mtu yoyote juu ya swala hilo, na kama kuna kitu atakigundua ni vema basi akamweleza yeye tu na sio kumweleza mtu yoyote ule. Taratibu Tina alitoka na kuelekea kwenye ofisi yake na kuandika maelezo kama alivyokuwa ameelekezwa, kisha akayawakilisha kwa Kidubo mwenyewe, ambapo kabla hajatoka akaambiwa kwamba kwa sasa anabadilishwa kazi na atakuwa anasimamia kikundi cha doria za usiku tu. Ukweli Tina hakuwa na ujanja zaidi ya kusema ndio afande, Akatoka nje na kisha kuelekea nyumbani kwake akajiandaa na kazi ya doria ambayo huwa inaanza saa 12 za jioni. Hakika Tina aliona mambo yanazidi kuwa magumu sana kwake. Hakujua kabisa amlilie Monica ama akae kimya, maana hakujua kabisa Monica alikuwepo pale hospitali kwa baba yake kwa nia njema ama nia uovu. Na kilichomtisha zaidi Tina ilikuwa ni kukutwa kwa chupa ile ambayo ilikuwa na jina la sumu, japo ilikuwa imethibitisha kwamba haikuwa na sumu ndani yake. Lakini alikuwa anafanya kitu gani pale? Na mimi aliniaga kwamba anaenda nyumbani kwake kulikuwa na mgeni. Alikuwa anajiuliza vile Tina huku akiwa anatembea taratibu kuelekea nyumbani kwake huku akiwa na maswali mengi tu kichwani mwake. Inspekta Daniel Malando Lugembe leo hakujisumbua kabisa kwenda kituoni, maana kule kazini kwake alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa na kazi maalum ambayo hiyo anaifanya na watu wa usalama wa taifa. Kwa vile alikuwa na uwezo wa kuendelea tu na majukumu yake pasipokuja huku makao makuu ya polisi mkoa. Mida hii ya saa 4 kasoro alikuwa anaingia Makuluga Motel kwa ajili ya kupata supu kwa lengo la kuweka mwili sawa sawa mara baada ya kazi nzito ya jana usiku ambayo alikuwa na binti Ratifa kitandani wakisuguana tu. Dakika 5 baadaye Daniel akiwa kwenye floor ya pili anapata supu taratibu, mara akasikia simu yake ikiwa inaita. Kutazama nani aliyekuwa anapiga, alikuwa na rafiki yake Festo wa usalama wa taifa. Alipokea na kisha kuiweka simu ile sikioni. Halo, alizungumza vile Daniel, na hapo ilisikika sauti ya Festo kutoka upande wa pili wa simu. Mambo vipi kaka? Alisalimia vile Festo. Poa kaka, vipi, kuna lolote? Aliuliza vile Daniel ambaye hakuwa na taarifa yoyote ile, maana vifo vya hizi siku mbili vilikuwa havijatangazwa kabisa kwenye taarifa za habari. Mapya yako mengi sana kaka, pia ninabidi tuonane, alizungumza vile Festo, na hapo alikubaliana wakutane pale pale Makuluga Motel. Jensen bado akiwa kule chumbani kwa Kidawa akiwa amekaa kwenye kochi la watu wawili. Alikuwa anamtazama tu Kidawa aliyekuwa ametoka bafuni anajipaka mafuta na kujiweka urembo na vipodozi mbalimbali kwenye mwili wake. Bene baby, wewe kuwa huru tu. Ukinihitaji tu utakuwa unanipigia simu alafu nakuja. Siku nyingine hata ukitaka kulala mpaka asubuhi ni ruksa tu. Yaani ni wewe tu. Alikuwa na bwabwaja vile Kidawa ambaye bado alikuwa hajaingizwa dudu na kijana huyu ambaye hakujibu kitu zaidi ya kutabasamu tu, na huku alikuwa anaendelea kunywa soda yake taratibu. Jinsi akiwa anamtazama Kidawa bila chembe ya uchu wa ngono, akamwona akiwa anajifunga tauro na kuja kukaa pale ambapo alikuwa amekaa yeye, na kisha alimimina pombe kwenye glasi na kupiga fundo moja, na kisha akaishusha glasi ile mezani. Yaani mimi hapa ni kama nyumbani kabisa. Yaani usiwe na wasiwasi, ni chumba changu miaka na miaka sasa hivi. Alianza kuzungumza vile Kidawa ama Queen kama wenzake walivyokuwa wanamuita. Ni kama jinsi ni ndo alikuwa amepata pa kuanzia sasa. Sasa ni kwa nini upange chumba hotelini? Aliuliza vile jinsi na kwa akiwa anajifanya ajue lolote lile. Hapo Kidawa alikuwa anabugia tena pombe kwenye glasi yake, akaiweka mezani glasi na kutulia kidogo. Akamtazama jinsi na kwa sekunde kadhaa na kisha kamjibu. Mimi hapa sijapanga. Yaani hapa mimi ni mwenyeji sana hapa. Napajua kabla hata haijawa hoteli. Hata bikira yangu nilitolewa kwenye chumba hiki hiki. Alizungumza vile Kidawa ambaye alikuwa anaonekana kuzidi kuchangamka zaidi kwa pombe kali ambazo alikuwa anakunywa. Kwa hivyo kumbe ulianza zamani sana eh? Aliuliza vile jinsi na kwa mshangao kweli kweli kwa akiwa anamtazama Kidawa, na kama alikuwa ameshakolezwa na ile dawa ambayo alikuwa amemwekea kwenye glasi yake. Sio zamani. Sema nilianza nikiwa mdogo sana, alizungumza vile Kidawa huku akiwa na tabasamu. Okay. Sasa wewe mbona miaka yote hawakuondoi humu? Jamaa na ndugu na mmiliki wa hoteli? Aliuliza vile jinsi na akiwa anatarajia majibu mazuri zaidi. Wataanzaje kunifukuza mimi? Kwani hapa penyewe mimi ndo niliyosaidia kupatikana. Alizungumza vile Kidawa ambaye sasa alikuwa anaonekana kuzidi kulewa. Kwani wewe ni dalali wa majengo mpaka wasaidia kupatikana hapa? Aliuliza vile jinsi na kwa sauti ya utulivu kweli kweli na kufanya Kidawa acheke kwa nguvu. Eti dalali? Yaani mimi ni zaidi ya dalali. Yaani mwenzio nilikubali bikira zangu zote mbili zitolewe ndani ya usiku mmoja kwa ajili tu ya kupatikana ile jengo hapa, alafu ataanzaje kunifukuza? Alizungumza vile Kidawa ambaye aliendelea tu kunywa pombe ile na kulewa zaidi. Kivipi yani? Mbona kama sijakuelewa? Si unajua mimi ni mshamba tu, hebu nieleweshe basi. Alizungumza vile jinsi na huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kuanza kuichezea. Kweli wewe ni mshamba kweli kweli.
Yani ilikuwa hivi. Hapo sasa mdau, hebu tumsikilize Kidawa alivyokuwa anamsimulia jinsi ni tukio ambalo limeshawahi kutokea katika Krismasi moja usiku miaka mingi sana iliyopita. Hili jengo lilikuwa linamilikiwa na mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anakaa tu na mtoto wake wa kiume. Hata sijui yule mtoto yuko wapi siku hizi, lakini inasemekana tu aliliwa na wanyama porini, maana mara ya mwisho alipotelea porini na kuonekana tena. Alianza kusimulia vile Kidawa. Nakumbuka mzee yule mwanae alikuwa anaitwa Jensen, na walikuwa ni watu wazuri sana, maana walikuwa wanatoa misaada kwa watu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakujaga hapa na hapa ndipo alipokuwa anakaa, na ndio ilikuwa ni nyumba yao. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakujaga hapa kushinda hapa, natazama video na kula vizuri. Wakati mwingine nilikuwa nawasaidia hata kuosha vyombo, lakini walikuwa wananisaidia sana mimi pamoja na wazazi wangu ambao tulikuwa ni maskini sana. Aliendelea kusimulia vile Kidawa ambaye alikuwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa amelewa kupita kiasi kwa muda ule mfupi. Ilikuwa ni Krismasi moja nakumbuka. Kama kawaida nilikuja kwa kina Jensen na kuvizia pilau, ambapo ni kawaida yake kuwaita watu wengi hasa wafanyakazi wake kusaidia kupika na kusherehekea pamoja. Huyo mzee hata hakuwa na mke. Nikaja kusikia baadaye kwamba hata yule mtoto yani Jensen japo alikuwa amefanana naye, lakini kumbe hakuwa mtoto wake. Alimwokota tu mlangoni kwake mara baada ya mtu kuja kumtelekeza mtoto nyumbani kwake. Story ilikuwa inamtoka Kidawa ama Queen. Alikuwa anazidi kutilika tu mbele ya Jensen. Na kati ya wafanyakazi wa mzee huyu alikuwepo Samson ambaye tupo naye mpaka leo hapa hapa hotelini. Ndipo alipokuja kunifuata mbele ya mchana akiwa na sahani ya pilau na soda. Akaniwekea peke yangu tu, maana kikawaida watoto tulikuwa tunatengewa kwenye sinia moja na tunakula kwa pamoja. Lakini kabla hajanipatia sahani ile ya pilau na soda, akaniambia kitu ambacho mwanzo ilikuwa ni vigumu sana kumkubalia. Hebu sikiliza Kidawa, kuna kitu nataka tufanye baadaye. Kwani wewe umeshawahi kufanya mapenzi? Bali nauliza vile Samson. Na mimi japo nilishawahi kusikia habari za mapenzi, lakini bado nilikuwa sijawahi kabisa kufanya. Nikamkatalia kwamba sijawahi kufanya na sitoweza kufanya mapenzi. Hapo Samson akatisha kwamba hatunipatia pilau pamoja na soda kama nitamkatalia. Lakini mimi bado nilikuwa mbishi tu. Sikuwa tayari kufanya mapenzi, ukiachilia mbali nilikuwa na miaka 15 tu kipindi kile. Na pia nilikuwa nimeshasikia kwamba ukifanya mapenzi kwa siku ya kwanza huwa inauma sana. Lakini akatokea bwana mmoja anaitwa Ganza. Kwa sasa ndiye meneja wa hii hoteli hapa. Kipindi hicho akina Jensen na ulikuwa namuita kama baba mdogo hivi. Pia na ilikuwa ni rafiki yake sana wa baba yake na Jensen. Na hii ilikuwa ni kutokana tu na ukaribu wao ambao walikuwa nao. Ni kama alikuwa ametusikia vile kutoka mwanzo wakati tulikuwa tunazungumza. Akamwagiza Samson anipatia kile chakula pamoja na soda. Baada ya kumaliza kula ndipo sasa Samson akaja. Alikuwa ameshika chokoleti mkononi pamoja na keki. Akanipatia bila sharti lolote lile. Hapo nikajikuta niko naanza kumfuatilia bwana Sam kuhusu ombi lake, maana nilimuona akiwa ni mwema sana kwangu. Jioni jioni sasa, mida ambayo watu walikuwa wameshaanza kujiandaa kuondoka, kwa sababu walikuwa wamekuja watu wengi tu kula chakula pale. Sam akaniita tena, akaniuliza kama nilikuwa nahitaji vitu vingine. Nikaitikia tu kwamba ndio nilikuwa nahitaji, na kumbe naye ndo alikuwa anataka atumie udhaifu wangu huo. Nitakupatia chochote ambacho utahitaji, lakini kubali kwanza tufanye. Ukweli sikuwa na ujanja, nilikubali tu kwa kuitikia kichwa kwamba niko tayari tufanye naye mapenzi. Hapo kaniambia kwamba nisiondoke mpaka baadaye atakaponiambia kwamba niondoke. Nakumbuka saa 1 hivi usiku niliambiwa kwamba niingie sebuleni ambako nilimkuta Jinsi anatazama video. Nikaungana naye na mimi pia kutazama video. Tuliwaachwa kina Samson, bwana Ganza pamoja na mzee mwenye hii nyumba wakinywa pombe huko chini. Aliendelea tu kusimulia Kidawa tukio ambalo Jinsi alikuwa analikumbuka vizuri tu, lakini kuna kipengele ambacho Jinsi alikuwa anakisubiri ambacho Kidawa ambaye alikuwa anazidi kulewa ndio alikuwa anaelekea sasa kukisimulia. Wakati sasa nimekaa na yule mtoto wa mzee Yasoni ambaye ndo Jesse mwenyewe tunatazama video. Mimi nilikuwa nawaza tu namna gani ambavyo lile dudu la kijana Samson litakuwa linaniingia. Maana kumbuka kwamba sikuwa nimewahi kabisa kufanya hata mara moja. Alitulia kidogo Kidawa na kumimina pombe kwenye glasi, akaipiga funda moja na kisha akaiweka kwenye glasi mezani. Sasa hata ile taulo ambayo alikuwa ameivaa katika mwili wake wakati anatoka kuoga ikaacha mwili wake na kufanya sehemu zote nyeti za mwili kuonekana, lakini jinsi ya kuonyesha kabisa hata dalili ya mwili wake kushtuka.
Na hata dudu lake lilikuwa litikisike kabisa mara baada ya kuona mwili wa yule Kidawa. Kwa haraka haraka ungesema kwamba kijana huyu labda pengine jogo lilikuwa liwiki, lakini sio kweli. Kwanza alikuwa anamfahamu vizuri sana Kidawa toka alipokuwa mdogo, na alikuwa ni mchafu mchafu kweli kweli wakati ule. Lakini pia alikuwa anamchukulia kama mwanamke wa hovyo tu, alikuwa anamuona kama ni malaya tu. Na dakika chache tu zilizopita alikuwa ametoka mle chumbani na mwanaume kuingizwa dudu. Lakini Tatu alikuwa anamchukulia kama adui yake mkubwa, na alikuwa na hasira na machungu makubwa sana juu ya binti huyo aliyemsingizia kesi baba yake. Unasikiliza lakini au niache kusimulia? Maana usije ukaona uvivu kwa kile ambacho alishawahi kunifanyia Sam. Aliuliza vile Kidawa kwa sauti ya kilevi na kumfanya Jensen atabasamu kwa uchungu. Hapana, wewe endelea tu, mbona kawaida tu, alijibu vile Jensen kwa sauti tulivu. Basi bwana, mambo yalianza kuwa matamu sasa mara baada ya Jensen kwenda kulala. Ndipo Samson alipokuja na kisha kuniletea pilau na soda, akaniacha na kula, yeye akarudi zake kule chini. Aliendelea tu kusimulia Kidawa ambaye kila kitu alikuwa anagumia pombe tu, na sasa Jensen mwenyewe ndiye aliyekuwa anamsaidia kuweka pombe kwenye glasi kusudi stories ziendelee. Sikujua kabisa alikuwa hata ni saa ngapi. Nikaona kina Samson pamoja na Ganzi wakiwa wanamkokota Bwana Yason kumwingiza ndani katika chumba chake huku akiwa amelewa sana. Alikuwa hajiwezi kabisa hata kutembea mwenyewe. Walimpeleka chumbani kwake, na hapo Ganza pamoja na Samson wakaja sebuleni nilipokuwepo mimi, na Ganza akaniambia, usiogope mtoto mzuri, utapata pesa nyingi sana na maisha yako pamoja na wazazi wako yatakuwa ni mazuri sana. Yaani alikuwa anamaanisha kwamba nisiogope kuingiliwa na Samson, na tena akasisitiza kwamba ni wakubali yetu na watanipatia kila kitu ambacho nitakuwa nataka. Sasa mara baada ya hapo Samson akanichukua na kunipeleka chumbani, na tena chumba chenyewe nakumbuka ndo hiki hiki, na hapa ndipo kazi ilipoanza. Maana kwanza alinivua nguo zote ambazo aliweka kitandani na kunipandisha kitandani. Akaniambia kwamba nilale juu ya nguo zangu ambazo ni kama alikuwa amezitandika usawa wa kiuno changu mpaka kwenye mapaja hivi. Alafu naye pia akavua nguo zake. Taa ilikuwa inawaka. Niliona jinsi dudu la Samson lilivyokuwa limesimama mpaka nilianza kutetemeka kwa uoga. Nikakumbuka maisha mazuri ambayo alikuwa ameniahidi. Nikajiziba uso kwa mikono nikiwa nimelala chali vile vile. Nikaona Samson akiwa amenitanua miguu yangu na kutema mate kupeleka kwenye uke wangu, na kisha akaanza kujaribu kuingiza dudu lake, lakini lilikuwa ni gumu kidogo, licha kwamba njia ilikuwa ni ndogo. Lakini pia nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Ni kama Samson aliona kwamba anaweza kushindwa endapo atanionea huruma. Nakumbuka alinilalia juu yangu mzima mzima, kiasi kwamba sikuwa na uwezo hata wa kujitoa ama kutikisika. Ndipo nilipoanza kuhisi kitu kigumu kinapenya kwenye uchi wangu. Nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Nilijaribu sana kupiga kelele, akaniziba mdomo. Hapo akaanza kunifanya kwa nguvu. Hakika nilipata maumivu makali sana ambayo siwezi kabisa kuyasahau katika maisha yangu. Alizungumza vile Kidawa huku akiwa anacheka cheka hivi. Pia na maumivu yalikuwa ni makali sana mpaka nilikuwa namwambia chomoa kwanza nikojoe. Lakini Samson hakuwa ananielewa kabisa. Maumivu yalikuja kupungua kipindi ambacho yeye alikuwa anakaribia kukojoa. Na alipokojoa tu nikajua kwamba yalikuwa amekwisha. Maana alivaa kaptula yake na kisha kutoka nje, akaniacha mimi nikiwa nalia kilio cha kwikwe pale pale. Hakukaa sana na kisha akarudi tena. Na sasa alirudi pamoja na Ganza mwenyewe, ambaye huyo alinikuta nikiwa uchi kabisa. Na sehemu zangu za mbele zilikuwa zimetapakaa damu ambazo baadhi yake zilikuwa zimechafua nguo zangu ambazo nilikuwa nimelalia. Sikiliza binti, acha kulia. Hapa kazi imeshaisha tayari. Sasa tegemea kufaidika kwa hiki ambacho umefanya. Lakini kuna kitu ambacho natakiwa ukifanya tena. Nakumbuka aliniambia hivyo Ganza. Hapo nikajua kwamba labda inabidi niingiliwe tena. Lakini akaniambia kwamba kesho nitapelekwa polisi na kusema kwamba nimebakwa na babake na Jensen. Na nikiweza kufanya hivyo tu nitapewa chochote ambacho nitakuwa nataka. Lakini nihakikishe tu nasema kwamba babake Jensen ndio aliyenifanya vile. Basi wakachukua baadhi ya mashuka chumbani kwa babake na Jensen, wakanifuta nayo kwenye uchi wangu na kisha kuyapeleka tena chumbani kwa baba Jensen ambaye yeye muda wote alikuwa amelala tu, alikuwa hajitambui. Japo baadaye nilikuja kugundua kwamba kumbe walikuwa wamemwekea dawa ya kulevya kwenye pombe. Ganza aliondoka na mimi sikuweza kabisa kuondoka kwa sababu ilikuwa na usiku sana. Ikabidi tu nilale pale pale, na hapo ndipo sasa nilipomfaidisha Samson ambaye alizima taa na kisha kupanda kitandani, maana haikupita hata nusu saa alianza kunipapasa tena, Na kumbe alikuwa anajaribu kutaka kuingiza tena dudu yake, na nikamwambia kwamba kulikuwa kuna niuma sana. Alivyomshenzi sasa akaniambia kwamba kama mbele kuna uma basi aingize nyuma. Hata sijui nilikuwa na akili gani kipindi kile, maana nilikubali tu, lakini nikamwambia kwamba ingize taratibu, na kama vile Samson alikuwa ameshajipanga, maana aliinuka na kisha kuchukua mafuta ya mgando akanipaka sehemu za nyuma na kisha na kujipaka yeye kwenye dudu lake, na kisha alianza kuingiza. Hakika maumivu yalikuwa ni makali sana. Samson hakuwa mstaarabu kabisa kwangu. Aliingiza kwa nguvu na kunifanya nisikie maumivu makali mno. Nilimwomba ongeze mafuta. Nashukuru alinisikia. Akaongeza mafuta, japo ni kama ilisaidia kidogo tu, lakini nakumbuka hata siku ya pili nilivyokuwa naenda chooni nilipata shida sana kujisaidia, lakini tayari walikuwa wameshafanikiwa kumfunga yule mzee na walijichukulia mali zote kutoka kwa yule mzee. Na hapo ndipo mimi kama ambavyo naniona sasa hivi bado naendelea kuishi hapa hapa, japo sio kama nilivyodhania kwamba watanisaidia, lakini afadhali kidogo maisha yamebadilika. Alimaliza kusimulia vile Kidawa ambaye sasa hakuwa na kipande hata kimoja cha nguo katika mwili wake, na alionekana kwamba alikuwa amelewa vibaya mno. Kwa hivyo walioandaa pamoja mpango huu walikuwa ni Samson pamoja na Ganza tu peke yao, sio? Aliuliza vile jinsi, na huku akiwa anajua kwamba muda wowote maongezi yatafika mwisho. Hapana, sio peke yao. Wapo wengine ni watu wakubwa sana hapa mkoani, na tena wana madili ya maana tu. Na hivi ninavyokuambia ni kwamba kuna mzigo wa meno ya tembo unaingia leo usiku kwenye saa 7 hivi. Alizungumza vile Kidawa ambaye yeye macho yake alikuwa analembua tu kutokana na pombe ambazo alikuwa amekunywa. Alikuwa anaeleza kwamba ni gari aina ya Fuso ambalo limeenda kufuata kuni na ndilo ambalo lilikuwa linatumika kubeba meno hayo ya tembo. Okay, sasa baby, umesema kwamba wapo wengi, hauwezi kunitajia hata mmoja jamani? Aliuliza vile jinsi na huku akiwa anapania kumjua mmoja kati ya adui zake zaidi ya Bwana Ganza ambaye yeye ndo alikuwa anamfahamu kwamba ni adui yake mkubwa. Alikuwa anahitaji kujua kusudi anapoanza kazi basi ajue anaanza na nani na anafuata na nani. Jamani, mbona hata wewe unawajua? Hebu achana nao bwana, naomba niingize dudu kwanza basi. Alizungumza vile Kidawa huku akiwa anapeleka mkono usawa wa dudu la Jensen, lakini hakuweza, maana aliisha hewani tu na kushusha chini kwa nguvu mkono wake, na kwa mkono uliokuwa umeshika glasi ukishindwa kabisa kuhimili glasi ile, akaiachia tu ianguke chini kutokana na pombe ambazo alikuwa nazo. Jensen akaidaka haraka glasi ile, na Kidawa alikuwa anajiangusha tu kwenye kocha akiwa ameshapitiwa na usingizi. Jensen akainuka haraka na kuchukua ile chupa ya pombe akiwa na glasi pia, akaelekea bafuni ambako alimwaga ile pombe kwenye sinki la choo, akaiosha ndani glasi ile pamoja na kuirudisha ndani, na kisha alimfunika Kidawa kwa taulo lake. Alafu alitoka nje ya chumba na kuisha zake huku akiwa amekosa kujua maadui zake wengine walikuwa ni nani, lakini alikuwa ameshapata njia ya kuwajua maadui zake wengine, maana ilikuwa inaonyesha kwamba Ganza alikuwa ni mdogo sana katika mipango ile. Kuna watu wengine vigogo wakubwa zaidi yake. Je, walikuwa ni watu gani? Na Jensen alikuwa amemuua Kidawa kule ndani ama alikuwa amemtuliza tu? Tuendelee na simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa kwanza, na hii ni sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Usisahau kusubscribe kwa sababu mambo mazuri yanakuja na simulizi yetu inaelekea patamu kweli kweli.